Mapema wiki hii chama cha walimu wanawake KEWOTA kilipendekeza kutengwa kwa vyumba vya kunyonyesha watoto wachanga katika shule nchini. Sera hiyo ilianzishwa na Wizara ya Afya mwaka 2017 baada ya kupitishwa na Bunge. Hata hivyo, bado halijatimizwa na baadhi ya kampuni binafsi na taasisi za serikali. Mwanahabari wetu Charity Mwangi alifika katika baadhi ya kampuni zinazotekeleza sera hiyo na kuandaa taarifa hii.
Uzazi na utekelezaji majukumu ya mwajiri ni changamoto kwa kina mama wengi baada ya kujifungua. Mara nyingi kina mama hujikita zaidi kazini kwa ajili ya kulea familia yake na hivyo baadhi ya mahitaji ya watoto waliozaliwa hayatimizwi. Sasa chama cha KEWOTA kinalenga kubadilisha mambo kwa walimu wanawake. Wanjiru Bongoria anasimamia kitengo cha kutunza watoto wa wafanyikazi wa Safaricom. Anaelewa changamoto wanayopitia kina mama baada ya likizo ya kujifungua.
I had to pack my job in because it was too much. I was only able to attain that 6-month breastfeeding by running home like twice a day.
Kituo hiki cha kulelea watoto kimetembelewa na wanasiasa na wakuu wa kampuni tofauti wenye nia ya kuiga kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kazi katika sekta ya kibinafsi na ya umma.
Yes, that's color green here.
We ask parents to bring the baby back, the food, and the reason we do that is because we don't want to work with allergies. So we want the parents to bring what they know their children take. So they bring food for the very young that are still on the breast. We get their milk, we label it, we put it in the freezer. And when it's time to feed them, we warm it in food warmers. We also expect that they'll bring or ask them to bring a change of clothes. Most of our children are in diapers, so we ask them to bring diapers.
The first time I used it is just after maternity. You know, when you have a baby and you just finished your maternity and you're a bit scared of leaving your baby, there are times when you decide, let me just go with the baby.
Katika kituo kuna sehemu ya wanaotaka kukamua maziwa ambayo pia hutumiwa na wajawazito wanaohitaji kupumzika pamoja na wale waliorudi kutoka likizo ya kujifungua.
So you find a community that really understands the challenges. Even sometimes you didn't sleep. They're like, yesterday I didn't sleep, my baby. Then someone is like, yeah, don't worry, it happens.
Kuwepo kwa huduma hizo kumeimarisha utendaji kazini.
I feel that it allows employees to work diligently for the employer, given that they have peace of mind that their kids are well taken care of.
There's increased productivity, there's reduced absenteeism, the issue of tardiness is well taken care of.
Kama mapendekezo ya chama cha KEWOTA yatakubalika, basi watoto wa walimu wataweza kunufaika kwa huduma kama hizi. Charity Mwangi, NTV.